Haleluya.
Ni waombolezaji waliofika katika eneo la Ntulele kwa mazishi ya Eunice Ntidai, mmoja wa aliyeuawa kwa njia ya kutatanisha. Waombolezaji hao wakikemea mauaji hayo na kutaka walinda usalama kuwajibika na kuwakamata wanaohusika.
Amejua ukweli. Fanyia chochote ambacho
Viongozi wa sehemu hiyo wakisema kuwa visa vya utekaji nyara vimeongezeka katika sehemu hiyo, wakiwasihi maafisa wa usalama hasa maafisa wa traffic kukagua magari yanayopita sehemu hiyo ili kupunguza visa hivyo na kuipa serikali makataa wiki moja ya kuchunguza na kuwakamata wanaohusika.
Nataka kuhimiza wananchi ya kwamba kila wakati wao waangalifu kwa ule mtu ambao wanafanya biashara na hao. Nataka kuambia serikali hii mabarabara, unakuta gari ambayo inapita, ile gari kubwa haiwezi simamishwa, lakini ile tugari tudogo ndio tunasimamishwa, ile kubwa inapatiwa iende, na labda ndio inabeba maiti, ndio inabeba kila kitu ambayo ni mbaya.
Justice delayed will be justice denied. Hii haki isipochukuliwa kwa haraka, hiyo maandamano tutaenda na barabara tutafunga. Tutakubali, tuwape nafasi, tutasaidiana na nyinyi, lakini it doesn't matter how much it will cost. It doesn't matter how long it will take. We need justice.
Wakazi wa sehemu hiyo wakishauriwa kuwa waangalifu zaidi, haswa wanawake, na kushirikiana na polisi kwa ripoti washukiwa ili kupunguza visa vya utekaji nyara.
Hawa wahalifu tumbo zao hazijai, hawatosheki. Imefika kiwango ambaye wanadanganya wafanyabiashara ya kwamba niko na bidhaa fulani na kuhusia, na kumbe ni maisha ya watu wetu ndio wanatafuta. Na tunaomba serikali waichukue hii jambo ikuwe ni jambo very serious.
Kwingineko, wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Mutarakwa, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, baada ya kijana wa umri wa miaka 19 aliyekuwa mwanafunzi katika taasisi ya kiufundi ya Kabete kupatikana ameuliwa ndani ya chumba chake nyumbani kwao.
Tukaambiwa kuko na kijana ameuliwa kwa nyumba. Sasa ndio tulikuja mbio, tutakuja mpaka hapa. Kukuja kuangalia, tukapata kijana ameanguka hapo chini kwa uso, ako na vidonda na ako na kamba kwa shingo. Hata hatujui ni nini kiliendelea.
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Sebastian Maria.